Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwaham wa tukrimuna biha binuri alfaham, amma ba'd. Naam, ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, tunaendelea katika darsa letu la qaida ya Yassarna al-Quran. Qaida hii ni nzuri sana zaidi ya sana kwa ajili ya kujifunzia kusoma Quran, lakini pia kwa ajili ya kuwafunza watoto kuweza kujua Quran kwa wepesi mno zaidi ya mno. Leo tunaanza somo la 11, lakini pia nikukumbushe kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza kufuatilia darsa hizi, basi tunakuomba usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia kufuatilia darsa zetu za nyuma. Naam, leo tunaanza darsa la 11 tukianza katika mtiririko wa kuweza kuzitaja herufi, lakini leo tunataja herufi mbili mbili, yani tunaunganisha herufi mbili mbili kuanzia moja kuendelea mbele. Naam, tutaunganisha kwa aina kama hii. Hapa kwa mwalimu atamuelekeza mwanafunzi herufi kadhaa. Baada ya hapo mwanafunzi ataendelea mwenyewe, kwa sababu hizi herufi zote nyuma tumeshazitaja. Mwanafunzi ataelekezwa na mwalimu, yani mwalimu atamuelekeza mwanafunzi herufi kadhaa. Baada ya hapo mwanafunzi anatakiwa ataje mwenyewe, sio mwalimu kumfundisha mwanafunzi kila herufi. Sehemu ambapo kwamba herufi zitakuwa zimeandikwa zimemtatiza mwanafunzi, basi mwalimu atamsaidia mwanafunzi, lakini hizi herufi anayetakiwa kuzitaja ni mwanafunzi, sio mwalimu kumfundisha mwanafunzi, bali ni mwanafunzi anatakiwa azitaje yeye mwenyewe. Kwa hiyo mwalimu ataonyesha mfano wa kuzitaja. Mfano: alif, ba alif, ya alif, jim alif, ta alif, sin alif, ba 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 ta, ba tha, ba dad, ba nun, ta ta, ta kha, ta dal, ta shin, ta qaf, tha tha, tha sad, tha waw, tha kaf, tha alif, jim jim, jim ba, jim ha, jim ta, jim za, ha ha, ha alif, ha ra, ha qaf, ha ha, kha kha, kha waw, kha mim, kha dhal, kha alif, dal dal, fa dal, ta dal, sin dal, ha dal, dhal dhal, mim dhal, ba dhal, qaf dhal, ta dhal, ra ra, kha ra, tha ra, ba ra, nun ra, za za, ya za, kha za, ضاد za, qaf za, sin sin, sin nun, sin kaf, sin ha, sin mim, shin shin, shin qaf, shin alif, shin dha, shin ha, صاد صاد, صاد لام, صاد نون, صاد ثاء, صاد راء, ضاد ضاد, ضاد واو, ضاد فاء, ضاد ألف, ضاد حاء, طاء طاء, طاء سين, طاء ألف, طاء دال, طاء تاء, ذا ذا, ذا ميم, ذا حاء, ذا فاء, ذا ألف, عين عين, عين ذا, عين ضاد, عين سين, عين كاف, غين غين, غين قاف, غين حاء, غين زاء, غين نون, فاء فاء, فا ثاء, فا سين, فا طاء, فا ذال, قاف قاف, قاف واو, قاف كاف, قاف باء, قاف ألف, كاف كاف كاف, كاف سين, كاف لام, كاف صاد.
Lam, lam, lam ra, lam jim, lam ya, lam ta, mim, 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 mim ta, mim dal, mim jim, nun, dhal, nun, nun, nun qaf, nun sad, nun lam, nun ya, waw, waw, sin waw, ain waw, qaf waw, lam waw, ha, ha, ha lam, ha dal, ha ra, ha mim, ha, ha, va ha, ghain ha, jim ha, qaf ha, ta, ta, ta dad, ya ta, kaf ta, lam ta, hamza, hamza, hamza kaf, hamza kha, hamza sad, hamza dha, ya, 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 ya waw, ya lam, ya alif, ain, ain, ha ain, fa ain, tha ain, mim ain, ghain, ghain, lam ghain, kaf ghain, jim ghain, lad ghain, kaf, kaf alif, kaf lam, kaf fa, kaf ta, kaf ta, lam, lam alif, lam alif, lam ta, lam kaf, lam, lam alif, lam alif, lam ya, lam qaf, ba, ya, tha, nun, ya, hamza. Naam, ndugu zangu na watukufu wa Kiislamu, miongoni mwa faida ya hiki kitabu pia kinamuelekeza mwanafunzi namna gani herufi zinaunganishwa, kwamba namna gani herufi hii inaunganishwa kwa nyuma na namna gani herufi hii inaunganishwa kwa mbele. Kwa hiyo ni kitabu kizuri mno, tusisahau kusubscribe. Lakini pia kama kuna mtu anahitajia kitabu hiki, kinapatikana Tanga, lakini pia Dar es Salaam, lakini pia Zanzibar, lakini pia Mbeya, na pia kinapatikana kwa njia ya PDF kwa yule ambaye kwamba atakihitajia insha Allah.